Yo, karibu sana kwenye Gossip Table, karibu sana mwanafamilia, mwana gossip, karibu sana mwanafamilia wa 69 Media TZ. Mimi naitwa Double 13.
It's a girl Sami babe.
Bwana, leo tuko na vitu vitamu vitamu kama ubuyu wa zenji, vitu vitamu,
Ah, ndio ule ubuyu wa nazi. Ushaikula ubuyu wa nazi?
ubuyu wa nazi wenyewe ule ambao
Ubuyu wa nazi ni sawa na chai ya nazi. Chai ya nazi tamu hiyo wewe.
we mimi sijawahi kunywa hiyo, yaani chai afu natiwa na nazi tu yalikatiki humo.
Yaani chai ya maziwa afu imetiliwa nazi. Ah, nitakupikia. Karibu kwangu weekend. Uh-uh. Kuna aina fulani hivyo utakuwa uifanye.
Ili nazi
Ili nazi isikatike kule. Sasa watu hawajui, watu wanajua unaichanganya labda maziwa na nazi.
bwana.
Ah, ah. Nazi kwanza unaiandaa pembeni yani.
Sasa mbona unanitisha wewe mtu wa bara alafu na vitu vya pwani inakuwaje?
Mm.
Hebu tuelekezane hapo.
Tunakopita pita huko sasa, tukikutana na watu wa pwani lazima ujifunze ndugu yangu.
Basi nimeelewa.
Unajifunza.
Au ndo yule jamaa ndo kafanya au basi kuja tuache.
Hiyo yupi?
Tukuja tuache bwana.
Yupi? Yukoje bwana?
Mimi sitaki hayo mambo.
Yupi anaanziwa na nini?
Sasa hivi ni mwendo wa kula tonge nyama tu.
Ah.
Ni mwendo wa kumpa nampa tonge nyama. Tonge nyama.
Tonge nyama.
Yaani ukiongea tonge nyama hapa akili yangu inaruka.
Hakutaki. Nimeipenda hiyo. Mm. Umekula lakini.
Hakutaki. Hiyo inaitwa umekula.
Umekula?
Tonge nyama unaongelea umekula.
Nakuuliza na wewe umekula?
Mimi niko vizuri.
Umepoa?
Niko vizuri bwana gossip, niko vizuri kabisa mimi.
Kujipa moyo pia inaruhusiwa.
Naruhusiwa. Unajua nikipata muhogo na chumvi hapa mambo yanaenda kweli kweli. Kumbe hela kula kisinia huna.
Kama tuliambiwa tutumie protini zikiwa mbichi. Mm.
Mambo yanakuwa vizuri.
Wanga.
Bwana, karibu na story ambayo tuko nayo leo inamhusu
Bibie Faustina Mfinanga Nandy au Mama Naya Mrs.
Nandy.
Bilnenga.
Sasa Nandy bwana.
Mm.
Nandy kayavaga. Nandy kayavaga.
Sasa zingine dunia hii bwana, unaweza kuona umepiga hatua. Unajua wanasema eti kumpiga teke chura ndio kumuongezea mwendo na hatua. Kuna wakati pia unaweza kumpiga teke chura afa akarudi reverse.
Sasa akarudi hivi akafa.
Akafa. Kwa inawezekana pia kufa.
Kiteke paa amekufa hapo hapo. Inawezekana pia unampiga teke akafa hapo hapo.
Okay. Eh.
Sasa inabidi pia misemo hiyo.
Kwa chura wetu kapigwa teke kafa.
Yule kapigwa teke. Yaani unajua kuna muda chura alikuwa anaenda mbele.
Wewe unahisi pale muongezo mwendo?
Unampiga teke alafu anageukia huko ambapo uko wewe. Alafu anakufuata. Yaani anarudi nyuma, ndio kilichotokea kwake.
Ah, okay. Sawa.
Sasa bwana, eti bwana Bibi Nandy.
Mm.
Bibi Nandy bwana.
Mm.
Nandy amemkuta.
Yamemkuta yapi?
Nandy bwana, kuna mtu mmoja anaitwa Mr.
Mm.
Tongenyama.
Okay. Yes.
Mmoja kati ya watu ambao sisi tushekutana nao, mimi na Mawala anamjua.
Yeah. Mm.
Huyu jamaa alikuwa ni biashara zake ambazo anazifanya, ni harakati zake, yeye huwa anaandaa matamasha sehemu mbalimbali kwenye vituo.
Okay. Basi nikajua anafanya biashara ya chakula.
Hamna, yeye afanya biashara.
Okay.
Kuna makampuni tu labda wanaweka udhamini na nini, unakuta labda kuna sehemu kaingia udhamini labda na duka, basi huwa anafanya matamasha yake hapo, labda anaweka labda chakula, labda sahani zimesheheni wali, ndizi, kuku, sahani labda 4, mnashindana kula ndani ya dakika 5.
Kuna wakati bwana angalia vyakula vya kutaja alafu angalia na muda, angalia na wakati.
Si ndio hivyo? Yani ndio vyakula ambavyo akulishi wali maharage yule. Yaani anakulisha vizuri. Wali, labda pilau, kuku, mayai.
Ndio najua unapotaja mimi hivyo minyoo inafanya inacheza.
Inacheza cheza. Pole sana. Inabidi tu vumilia, hakuna namna, hakuna namna.
Maana minyoo yangu mimi haielewi miogo na kiazi chenye chumvi. Aha, tonge nyama huyo.
Sasa ndo hivyo. Tonge nyama pale anawashindanisha watu, wakishashindana mshindi.
Yeah. Aisha kuona tamasha lake bwana.
Ushawahi kuliona
Afu watu wengi ya.
Wengi wanajaa sana.
Yeah.
Mshindi anaweza akapewa pale labda anaweza akapewa kisawadi au fedha. Ni mtu ambaye anafanya hivyo vitu na jamii inamtambua kwa staili hiyo.
Mm.
Sasa yule Tonge Nyama, kama unajua ukiwa umetengeneza brand yako, na sasa hivi pia watu wanashauriwa, wafanyabiashara wanakuwa wanaanzisha makampuni kwenda kusajili makampuni yako na nini.
Mm. Mm.
Sasa kwenye usajili wake aliofanya yeye, kasajili jina lake la Tonge Nyama.
Mm. Okay, sawa.
Sasa baada ya kusajili jina lake, Nandy akaenda kutoa wimbo wake unaitwa Tonge Nyama.
Mm. Tonge nyama. Na sio wimbo wa zamani, ni mpya.
Ni mpya kabisa, lakini pia maudhui ya wimbo Nampa Tonge Nyama kumekuwa kukionekana baadhi ya video watu wakiwa wanakula kula, yani sio jina tu, ambalo amelitumia Nandy.
Ni mpya. Mm. Kwa hiyo mpaka zile content.
Content, maudhui yamekuwa yakitumika ya Mr.
Yes.
Tonge Nyama. Sasa baada ya hiki kutokea katikati, Mr. Tonge Nyama alimtumia mwanasheria wake. Mwanasheria inasemekana yeye aliwasilisha, unajua kuna unawasilisha jambo, bwana, sisi tunahitaji kiasi fulani cha fedha kwa sababu mmetumia brand yetu. Wakahitaji milioni 200 each from Nandy na nani ilikuwa kuna mtu pia milioni 200 ilikuwa inamuhusu kwenye Tonge Nyama.
Kwenye hiyo Tonge Nyama.
So ilikuwa milioni 100 hizi 400 inahitajika, lakini inavyoonekana na kusadikika ya kwamba baada ya wale wakina Tonge Nyama kuwasue wakina Nandy kama walipuuzia.
400. Okay.
Sasa hiko ndio kitu kibaya.
Huyu naye
Kwa sababu huyu naye nani? Who is this guy? Who is this guy?
Boda boda.
Boda boda.
Why is he passing around?
Why? Why between my interview passing around? I hate you. Unaona unamchukulia mtu kwa udogo, unaona huyu vipi huyu? Mbona simuelewi kuja kunaribia vitu vyangu? Sasa ndio hicho kilichomkuta Nandy. Kampotezea yani jamaa alikuwa serious unajua.
Okay.
Mimi nilimpigiaga simu, niliongea naye Mr. Tonge Nyama. Akasemaje? Mimi sina cha kuongea wala siwezi kuongea kwenye media, siwezi kuongelea hili jambo, lakini mwanasheria wangu yupo, anaweza kuongea na wewe. Ila yupo mkoani, akirudi utakuwa kwanza kukwambia kwamba amesharudi kuongea naye.
Okay.
Akasema sawa. Kwa hiyo yuko tayari kuliongelea. Sasa basi, wimbo wa Tonge Nyama umesababisha akaunti ya msanii Nandy kupigwa strike. Do you know strike? Yani pigwa strike pale.
Lock.
Yaani ukishasikia kitu strike maana yake wewe huingizi senti. Wewe account yako ina pause, account inatoa macho.
Inatulia kwanza, yani ina pause. Oh.
Yaani ukipandisha pandisha tu, lakini account yako inakuwa inatoa macho. Ushakutana kitu ambacho mtu ushakuona mtu afanya biashara afu aingize hela. Ndo strike ilivyo. Yaani unafika pale, jamani nauza t-shirt bure, nauza t-shirt bure, tu anachukua t-shirt bure, tu anachukua anaondoka zao. Ndio hiyo.
Ah, nauza t-shirt bure.
Ndio hicho anachokifanya.
Kwa hiyo akaunti ya Nandy inapitia changamoto.
Imepigwa strike. Na alopiga strike ni nani?
Tonge Nyama.
Mr. Tonge Nyama na mwanasheria wake.
Akishirikiana na mwanasheria wake. Mpaka atakapolipwa hizo pesa.
Pigwa strike. Sasa Nandy akaandika ujumbe mzito sana.
Kwani Nandy yeye akasema nini? Baada sasa ya kuonekana jambo limekuwa zito.
Baada ya lishakuwa zito. Siku zote hizo.
Ndio hii ukisikia wanasemaga majuto huja mara baada ya
Ni mjukuu. Majuto ni mjukuu.
Majuto ni mjukuu. Neno ningejua huja baada ya majuto mwenyewe sasa.
Yani. Sasa Nandy bwana akaandika ujumbe huu mrefu sana na nukuu.
Ningejua. Yes.
Kwanza akamposti Mr. Tonge Nyama. Kamweka picha yake moja hivi kama anaangalia hivi, maana Mr. Tonge Nyama naye kidogo yani mfano wa comedy comedy.
Kama anaangalia Tonge. Hebu nimuone. Ah, kumbe ndio huyo.
Hapa, ni mfano wa comedy comedy.
Sawa.
So akaweka picha yake pale, then akaandika, bro, naandika kwa uchungu sana, nalia kwa hasira sana. Nilikaa kimya ili ushauriane na lawyer wako kama mko sahihi, sababu mlinipa barua nikiwa nimeweka video tu ya watoto wanakula, mkasema nimetumia jina lake kwa faida zangu bila kujua ni wimbo. Wimbo umetoka, nikajua mtakaa chini muelewe kuwa sikuwa na nia ya hilo mnalosema jina lenu, bali nimefanya sanaa kama watu wengine, kumbe hamkutosheka. Kaka, mmeenda kufuta wimbo wangu YouTube, investment yangu yote mnataka izime sababu unaitwa Tonge Nyama. Mmenikosea. Nilitegemea wewe ni kijana unatafuta, basi kila mtu atafute kwa amani, ila haukutaka hivyo, umetaka niumie nirudi nyuma. Hii siwezi vumilia. We are doing too much, we are investing too much. Sijui kama hata unaelewa. Da, acha lawyers wetu waongee, ila asante. Asante kwa kuniumiza.
Da.
Wanapigwa strike matajiri, sembusewe wa sifuri.
Sembuse mi. Ila kweli tuseme tu pole.
Mimi nacheka, mimi sijamcheka Nandy.
Ila hii
Watu wasije wakafikiri mimi sijamcheka Nandy.
umecheka kitu gani?
Nimecheka tu Mr. Tonge Nyama yuko serious hivi.
Kwanza watu hawakutegemea kama Tonge Nyama atakuwa serious kiasi hiki. So ndio vizuri. Hii kitu sasa hivi inakuta sana wasanii, sio kwa nini. Hii ya kuonekana wanaiba copyright za watu, wanaiba maudhui ya watu. Hii inatokea sana. Sasa sijui kama ni kweli wanakuwa hawajui ama wanakuwa wanajua lakini wanasema Ngoja nifanye, mbona yeye kafanya?
Na hicho pia
Juzi tu hapo tulizungumzia issue ya ubuyu, eh?
ubuyu.
Tulizungumzia ubuyu na sio ubuyu tu, washapitia changamoto kina Diamond, kina Jux na wengine wengi kuonekana kama vile wameiba copyright za watu. Hii kitu inatakiwa kuwe na userious sana.
Sure.
Unajua kwa wasanii pale anapotakiwa kuachia project yake anatakiwa afanye utafiti kwanza.
Lazima.
Ajue hiki ninachokifanya ni cha kwangu peke yangu au kuna mtu.
Kiko sawa.
Sio, naelewa vizuri.
Lazima.
Kwa tushazoea saa zingine pia unaweza watu tu wakakopi beat kutoka mbele huko at least hiyo. Unaona? Sasa unakuta kuna mtu hapa hapa watu tuna njaa bwana.
Sasa kwa upande pia, kwa upande mwingine mimi naweza nikasema Tongenyama yuko sahihi.
Hayuko sahihi?
Yuko sahihi.
Yuko sahihi,
100%. Kwa sababu gani? Unapokuwa umetengeneza brand yako kwa muda mrefu, wengine pia hawajui labda katengeneza kwa miaka mingapi. Wengine katumia miaka mingi sana kutengeneza brand yake Tongenyama mpaka imesimama.
Yes.
So ana kila haki ya kusimamia jambo lake liende sawa sawa kama anavyohitaji. Ana haki ya kupigania hiki ambacho yeye anakipigania leo, kwa sababu kama Nandy ulipewa taarifa hapo mwanzo, na kwa mujibu wa maelezo inaonekana kwamba yeye alimpa time, yani Tongenyama na mwanasheria wake wazungumze then waje. Lakini mimi sitaki kuamini ya kwamba eti Tongenyama hakuenda, yani hakumfuata Nandy au mwanasheria wa Tongenyama hakuwasiliana na Nandy. Sitaki kuamini hiko. Mimi naamini Tanzania ni watu ambao tunaishi kwa upendo na amani. Angalia mara nyingi hizi strike watu wanazopigwa mara nyingi unakuta nimetoka nje ya nchi.
Okay.
Lakini ikiwa ndani ya nchi, mara ngapi tunaona watu wanatumia nyimbo, yani nyimbo ya mtu wa zamani, oh hapa Tanzania anaitumia tena, hana shida.
Yeah.
Mfano mdogo, Kingwendu alipigiwa simu. Pia alikuwa kwenye interview, aliulizwa kuhusu wimbo wa Katamu. Sio Katamu, huu wa Down, wa Down.
No, ni down, down.
Akaulizwa vipi umeingiza chochote? Akasema mimi sihitaji fedha, hahitaji pesa yoyote. Kawasiliana na watu ambao walikuwa wanataka kutumia kile kipande, kawakubali tu atumie. Lakini wangetumia kabla ya kumwambia Kingwendu, of course ingekuwa imeleta shida. Au mara ngapi tunasikia mfano Bambo wimbo Tina lile Tina mama we Tina wangu Tina baby.
Ulikuwa wimbo wake?
Wimbo yeye ndo ilikuwa wazo lake.
Ah, okay.
Ile ilikuwa ni wazo lake, lakini kwenye ule wimbo aliyokuwa amefanya, yani alikuwa ameshirikiana naye ule wimbo, akaja kutoa wimbo, yani akaja kutoa kama remix, ndio ambayo imeenda na Juma Nature.
Okay, yes.
Tina namtakia.
Tina P, mbona umemuacha analia eti kwa sababu ana pesa?
Ehe. Sasa Bambo anakuja kusikia wimbo kwenye redio, lakini hakumshtaki yoyote kwa sababu sisi tunaishi kwa amani.
Okay.
Pengine pia baada ya hapo labda walimfuata ndugu yetu, bwana sikia hapa tumetumia hichi kipande, utustiri ndugu zangu.
Mbona tumesikia hata nyimbo za Mbosso mbili, eh? Zina zile nyimbo, kuna ile usiende mbali, kuna nainua mkono mama kitambaa cheupe.
Kitambaa cheupe.
Hatujaona kama naye kapata shida.
Usikie hata sasa pengine watu wanakuwa wanaenda front, bwana sikia mimi najua kabisa nimetumia.
Yes.
Kabla hujatoka bwana sikiliza Tongenyama, mimi nimetoa wimbo wangu huu hapa ndugu yangu. Lakini kwenye wimbo unatumika brand yako, jina ambalo umelisajili, mimi nakuja kulitumia kwenye wimbo wangu. Hata kama ulishatokea ushatoa wimbo kakufuata, kaa naye chini personal. Yani usitaki kutengeneza tena ndo special. Wewe ushafanya kosa, usitaki kutengeneza ito special kwamba wewe hutaki kukaa na Nandy, yani Nandy hutaki kukaa na Tongenyama. Muongee. Mpigie simu hata kama huwezi kumfuata, mpigie simu, bwana kaka samani njoo. Amefika ofisini, mmezungumza, bwana sikiliza, mimi nimetumia ndugu yako, mimi napambania hiki. Tunafanyaje?
Yeah.
Hata akisema nipe ndugu yangu hata milioni 1, umekosa nini?
Sure. Hiyo kweli ni point. Kwa labda huenda pia makubaliano yangefanyika toka mwanzo, yote haya yasingetokea.
Umekosa nini? Yasingetokea.
Yote haya yasingetokea.
Yasingetokea, ila tu ndo hivyo. Yaani watu wanapenda sana kuichukulia kawaida, kawaida. Hiyo itakuja kuleta shida, mimi nakwambia, stop hapa.
Kuna vitu vingine za ukiona ni kidogo lakini ije kukosti baadaye. Ndio kama hivi na kukosti account sasa hivi imekuwa
Kikubwa. Imekuwa imepigwa strike. Watu wamepiga strike ya maana.
strike.
Lakini baada ya hapo pia Nandy tukaona kwenye Instagram yake ameposti tena kivideo, kichallenge anafanya na Billnass mume wake cha Tongenyama.
Ah, haikuishia hapo.
Bado anaendelea.
Okay.
Hicho pia mimi sikufichi.
Sasa naona kama vile anapata kisinia fulani hivi.
Umeona hichi? Kisinia fulani hivi. So ni kitu ambacho mimi naamini kama ushafanya kosa, umetenda kosa, mtafute yule mtu ulomkosea, mkae naye chini. Pengine hata ukiongea naye chini, mkakaa chini mkaongea, Pengine kuna baadhi ya vitu haviwezi kufanyika kama kutoa kiasi cha fedha milioni 200 huko. Sasa hivi mtu from nowhere umpe mtu milioni 200 ni hela nyingi.
Nyingi sana.
Hela nyingi sana. Sasa kaa naye chini mtu muongee, mzungumze bwana, sikiliza ndugu yangu. 1 2 3 unafanyaje? Haya, special.
Pole lakini. Pole kwa mama Naya.
Pole kwake, lakini pia strike ya siku 90.
Kuna wakati pia hii inaletaga shida kwa watu wenye majina makubwa tayari.
Kapigwa strike ya siku 90 unajua.
Siku 90 sasa na miezi 3. Parefu.
Kwa hapa
Parefu sana. Na umeshazoea kuingiza pesa kila baada ya, yani kila baada ya muda unaingiza. Unajua huko kila baada ya muda unaingiza pesa. Miezi 3 parefu.
Kwa hapo na inatakiwa tu Billnass atoe wimbo amshirikishe Nandy, Billnass aupandishe kwake, maisha yaendelee, familia ipate kupata chakula.
Ipate chakula kidogo.
Bila hivyo hata mambo yanakuwa magumu.
Naye apate hata bando basi.
Billnass mbona ongei?
Au tusubiri, labda tuna haraka sana. Tusubiri, tusubiri.
Anabidi uwe front yule mkeo.
Anatakiwa naye aongee. Unaona kama vile ambavyo nanili alivyoingia kwenye ile bifu la Billnass na Neo Mtego.
La Neo Mitego, aliingilia kati.
Mwanamke alikuwa mstari wa mbele.
Sasa yeye akaa kunyata.
Ndio kwanza yuko busy kula.
Niko kula tu, nakula tu. Haya, una nafasi ya kuandika maoni bwana.
Yes.
Una nafasi ya kuandika maoni yako hapo YouTube, lakini pia ukiwa umelike, umeshare, utakuwa umetisha zaidi. Bwana Sami, tunawaambiaje leo na gossip?
Jinsi ya kuaga.
Tunaaga vipi leo?
Kodi ni moja tu. Zungumza na mwanasheria wangu.
Zungumza na mwanasheria.
Alafu kaka mkimaliza ni cheki.
Ni cheki. Ongea naye, ongea naye, ongea naye mwanasheria, ongea naye. Ongea naye. Ushaongea na mwanasheria au bado?
Mimi sizungumzi. Zungumza na mwanasheria.
Ongea naye mwanasheria.
Mimi nasema kitu gani?
Bwana, ongea na mwanasheria wako kabla ya kufanya chochote kwanza.
Behind the camera.
Mawala Vision.
Yes, Mtumbari.
Kanywe ndevu. Okay. Signing out.